Lakini leo ndugu zangu, katika harakati za kuendelea kupiga vita Uislamu, nilifanikiwa mimi kupata CD moja. Ndugu yangu mmoja aliniletea. Kuna mtu yeye anasema asili yake alikuwa ni Muislamu, na huyu bwana alikuwa anatoa ushuhuda katika kanisa fulani la walokole. Anatoa ushuhuda wake kwamba nini kilichomtoa katika Uislamu mpaka akaenda katika Ukristo. Wakati naitazama ile CD, cha kwanza niliona yule bwana anakaribishwa. Kule kukaribishwa akatoa himdi yake kwa kutumia lugha ya Kiarabu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wa ana aqul ashkurukan. Wa ana aqul ashkurukan.
Maana yake sasa anataka kuwaambia Wakristo kwamba yeye Kiarabu anakijua vizuri sana, anataka kuwapa imani Wakristo kwamba yeye hajakurupuka. Ukamsikia katika Kiarabu chake akawa anasema, baada kutamka kile Kiarabu Wakristo wakashangilia, alafu yeye akasema maneno yafuatayo.
Sasa msisikie tunazungumza Kiarabu mkafikiri ni lugha ya mashetani. Kiarabu ni lugha kama lugha zingine. Kiarabu ni kama unavyofahamu Kiingereza, Kifaransa na kadhalika. Na wengine wamekuwa wakisema kwamba Kiarabu ni lugha za majini. Lakini ninyi ni mashahidi, mmekuwa mkikemea mapepo yanazungumza Kiswahili, na Kiswahili unaongea hujaacha kuongea. Sawa? Kwa hiyo Kiarabu ni lugha kama lugha zingine. Kwa hiyo usije ukisikia tunazungumza Kiarabu ukaanza kusema kumbe huyo bwana hajaokoka, majini bado anayo.
Ndugu zangu, baada ya kutamka maneno haya, mimi namsifu kwanza. Namwambia kweli amewaambia Wakristo cha maana sana kuambia kwamba lugha ya Kiarabu sio lugha ya mashetani. Kwanza alhamdulillah tukupongeze. Maana Wakristo wengi duniani hususan katika nchi yetu ya Tanzania, wao wanavyojua kwamba Kiarabu ni lugha isiyokuwa na thamani katika dunia, na wanajua Kiarabu ni lugha ambayo wanatumia mashetani. Lakini wewe umekuwa mtu wa kwanza katika kanisa hilo ambalo umesimamishwa na kutoa ushuhuda wako, unawaambia Wakristo Kiarabu ni lugha kama lugha za kawaida. Ni muongo maneno yako, lakini iki ulichosema Kiarabu kwamba ni lugha kama lugha nyingine, kwamba mimi nikupongeze na vile vile nikutilie tashdidi kwa kuongeza katika aya iliyoko katika kitabu cha Biblia inasemaje katika lugha ya kumtumikia Mungu. Ndugu zangu, unaposoma katika Biblia katika Sefania 3 mstari wa 9, nataka wewe uisikilize na au wenzio ambao unawatolea ushuhuda kutoka katika Uislamu, na Wakristo wote na Waislamu waisikilize kwa makini hii aya. Aya inasema katika Sefania 3 mstari wa 9, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja. Biblia inasema hapo ndipo nitapowarudishia mataifa lugha iliyo safi. Ndugu zangu, ukisikia neno iliyo, maana yake ni moja. Zingekuwa zaidi ya moja, Kiswahili kingetumika zilizo, isingekuja neno iliyo. Kwa maana hiyo, ukisikia Mungu anasema iliyo moja, lugha moja tu ambayo duniani kote Mungu anatoa agizo katika Biblia kwamba lugha hiyo ndo itatumika kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa nia moja na kwa ajili ya kumwabudia Mungu kwa nia moja. Jiulize wewe na wenzio, lugha gani duniani inayotumika kumwabudia Mungu kwa lugha moja, kumwabudia Mungu kwa nia moja, kumwabudia Mungu kwa pamoja, wala wasipishane? Lazima jawabu utatoa na tutasema lugha hiyo ni Kiarabu. Kwa sababu Kiarabu Ndiyo lugha ambayo inatumika duniani kote kumwabudia Mungu. Tanzania tuna makabila mengi sana. Kuna Wandengereko wana kilugha chao, kuna Wazaramu, kuna Wamakonde, kuna Wangoni, kuna Wanyamwezi, Wahalu Majara na makabila mengi sana. Lakini lugha kubwa Tanzania inayotumika ni Kiswahili. Ikifika wakati wa swala ambao Waislamu tunatakiwa tukamwabudie Mungu, basi Mzaramu ataacha Kizaramu chake, Mdengereko ataacha Kidengereko chake, Makonde ataacha Kimakonde chake, au Watanzania tutaacha lugha yetu ya Kiswahili. Muadhini atasema Allahu akbar, Allahu akbar. Basi wewe Muislamu ulioko popote utajua sasa hivi sasa ni mwito wa mimi kwenda kumwabudia Mungu. Utaacha Kimakonde chako, utaacha kila kilugha yako utaacha, utaingia msikitini na pale itasema Allahu akbar. Tutaanza kumwabudia Mungu mpaka mwisho, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tunatoka nje, kila mtu anaendelea na lugha yake. Acha hii Tanzania, nenda leo Uingereza. Waingereza hawajui Kiswahili, hawajui Kimakonde, wanajua Kiingereza wazungu wale. Ukifika wakati wa swala, mzungu anaacha Kiingereza chake, anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Anaanza sasa kumtaja Mungu kwa jina la Kiarabu, anamtaja Mungu kwa lugha ya Kiarabu. Mwingereza anaacha Kiingereza chake, anaingia ndani ya swala. Na wewe hata kama hujui Kiingereza unaweza ukawaswalisha Waingereza kwa sababu lugha inayotumika ni moja. Acha Uingereza, nenda China. Hawajui Kiingereza wale, hawajui Kiswahili, wanajua kilugha vyao ni kimekaa kimaboksi maboksi tu. Lakini ikifika wakati wa kumwabudia Mungu, Mchina anaacha Kichina, Allahu akbar, Allahu akbar, anaingia zake msikitini. Na wewe wakati labda una safari yako ya China, unaweza kwenda kuwaswalisha Wachina mbele na wao wakakufuata nyuma, japo Kichina hujui, kwa sababu lugha Biblia inasema ni moja. Mkishamaliza assalamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, pale sasa ndio kila mtu na lugha yake pale, hakuna maelewano tena. Lakini kwa sababu ya kumwabudia Mungu, Biblia inasema lugha iliyo moja tena iliyo safi. Sijakwambia wewe mwenzangu Mkristo wa Tanzania hapa, nenda leo China tu pale, sijui kama utaswali katika nyumba ya ibada ya kanisa, huwezi kuswali. Nenda Uingereza, kwa sababu lugha inayotumika kila mtu ana lugha yake. Wachina wataswali Kichina, inawezekana Mchina anasema piga makofi, we unaimba. Mwingereza anakuambia imba, we unapiga makofi. Hakuna ibada. Kwa hiyo nikushukuru, nikupongeze kwa kuwaambia Wakristo kwamba hii Kiarabu ni lugha kama lugha nyingine, isipokuwa mimi nakuongezea kwamba Kiarabu kwa mujibu wa kitabu iko unachokiamini wewe cha Biblia, Sefania mstari wa 3:9, ndiyo lugha Mungu anataka wanadamu wamtumikie kwa lugha hiyo. Ndugu zangu, huyu bwana yeye alikuwa anasema katika ushuhuda wake, alitanguliza kuzungumza maneno ambayo maneno hayo aliwauliza Wakristo kama kuna mtu ana Biblia,
Ni wangapi wamekuja na Biblia asubuhi ya leo kanisani? Kama unayo ifanya namna hii. Nimekuja na Biblia chache. Wale ambao hawana kabisa Biblia, nyosha mkono wako hivi tuweze kujua. Asante sana. Naomba ushushe mkono wako.
na Wakristo wengi wakajibu, wengine wanazo, wengine hawana. Lakini akatoa sababu ya Wakristo kukosa Biblia.
Kuna kitabu kimoja kinaitwa Surati Ajinu. Surati Ajinu ni maneno yaliyonukuliwa katika matamshi ya majini. Sasa yakaandikwa hayo maneno yakawekwa ndani ya kitabu cha Qur'ani. Na hayo maneno aliyatamka kiongozi wa dini ya Kiislamu anaitwa Muhammad. Mmekuwa mkimsikia. Huyo Muhammad aliambia marafiki zake majini hivi. Anasema, ya sahibati ajini Enyi marafiki zangu majini, siru fil ardi yabtaghuna ahla almasihiyuna, aliwaambia nendeni ardhini muwatafute wafuasi wa Yesu. Wa inda yurauhum, mtakapowapata hao wafuasi wa Yesu, faadkhuluhum, waingieni. Inda yakhriju bi baitihim, usikemee kwanza, subiri subiri. Bwana asifiwe. Akaiambia wa inda yurauhum, mtakapowapata hao wafuasi wa Yesu, faadkhuluhum, waingieni. Inda yakhruju fi baitihim ila kanisatu, wanapotoka manyumbani kwao kwenda kanisani, anasema an takhbara alkitabu muqaddas, muwafanye wanapotoka nyumbani kwao kwenda makanisani wasiwe na Biblia, wasibebe Biblia wanapokwenda kanisani. Sikiliza kwanza. Wa idha hasalu ilayhim afulus, hata kama watakuwa ni wapataji wa pesa, wa inda yuqama ilayhi fidhatuhum, wanapopata pesa zao, fala tuqadim ilayhi fidhatuhum, msiwaruhusu wapange bajeti ya kununua Biblia.
Subhanallah. Akasema kuna sura katika Qur'an inaitwa Surati Jinni, Ajinnu, yeye anaita Ajinnu. Mimi binafsi sijapata kuiona sura hiyo katika Qur'an inayoitwa Ajinnu, sijapata kuisikia. Alafu akatamka maneno yake, yale maneno aliyotamka yeye anasema Bwana Mtume Muhammad kupitia katika Qur'ani hiyo Suratul Jinnu alikuwa anawaagiza majini wawazuie Wakristo, wawafilisi Wakristo wasipate pesa, na kama wakipata wale majini wawaingie, wakishawaingia eti kwamba wale majini wasiweze kununua Biblia wala wasiweze kuja kanisani, na kama watakuja kanisani basi wao wanalala tu. Ndugu zangu, sikiliza ya maneno ya huyu bwana alivyokuwa anayatamka, alafu anasema Suratul Jinni.
Kuna kitabu kimoja kinaitwa Surati Ajinu. Surati Ajinu ni maneno yaliyonukuliwa katika matamshi ya majini. Sasa yakaandikwa hayo maneno yakawekwa ndani ya kitabu cha Qur'ani. Na hayo maneno aliyatamka kiongozi wa dini ya Kiislamu anaitwa Muhammad. Mmekuwa mkimsikia. Huyo Muhammad aliambia marafiki zake majini hivi. Anasema, ya sahibati ajini, enyi marafiki zangu majini, siru fil ardi yabtaghuna ahla almasihiyuna. Aliwaambia nendeni ardhini muwatafute wafuasi wa Yesu. Wa inda yurauhum, mtakapowapata hao wafuasi wa Yesu, faadkhuluhum, waingieni.
Hiyo aya katika Qur'ani hakuna. Hakuna aya katika Qur'ani Suratul Jinni ambayo inatamka maneno aliyoyasema huyu bwana. Hiyo aya hakuna. Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina bismillahi 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Hiyo maneno hayo katika Qur'ani hakuna. Na kwa sababu maneno hayo katika Qur'ani hakuna, wewe unabaki kuwa ni shahidi wa uongo. Biblia inasemaje mtu akiwa shahidi wa uongo? Ukisoma Methali 19:5 andiko linasema shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa. Kwa hiyo wewe kwa sababu ni muongo unawadanganya Wakristo Kwamba maneno hayo Muhammad kasema yapo katika Qur'ani, hakuna. Isikilize Qur'ani Suratil Jini inasemaje, isikilize wewe. Tulia hata dakika mbili tatu, isikilize Suratil Jini ilivyosoma kwa madaha inavyosema. Kama utaliona hilo neno lako lolitaja, wallahi sisi tunaachana na Uislamu. Maneno hayo Muhammad hajawahi kusema, na kwa sababu hajawahi kusema hayo maneno tunayarudisha kwako mwenyewe. Na lau kama maneno hayo ungesema ndani ya Uislamu, tungekudai aya shekhe, maneno hayo unapata wapi? Lakini kwa sababu unasema kwa Wakristo maskini ya Mungu, Wakristo hawana kawaida ya kusoma Biblia yao, hawana kawaida ya kusoma Qur'ani, hawana kawaida ya kusoma vitabu, basi wewe waambie vyovyote unavyoweza, wadanganye vyovyote unavyoweza, ila tunawaambia hayo maneno kwenye kitabu chetu hakuna, labda atafute kitabu chake yeye. Ndugu zangu, huyu bwana akatoa historia yake, inachekesha sana historia. Anasema, isikilize kidogo historia yake.
Naitwa Dr. Pastor Paulo Huseni Mubaraka Abdussalam. Ninamshukuru Mungu sana kwa uwezo wake niliweza kujifundisha masomo ya dini ya Kiislamu katika vyuo mbalimbali, kama alivyokuwa akieleza mchungaji kiongozi wa kanisa hili na baba yangu. Mimi nimezaliwa mkoani Kigoma, nimesoma masomo ya madrasa mkoani Kigoma na baadaye nikajiunga shule ya sekondari ya Kiislamu mkoani Kigoma, iko pale Ujiji. Pale nilipata cheti. Baada ya kumaliza miaka mitatu pale, nilikuja hapa Dar es Salaam, kuna chuo kinaitwa Al Haramain kiko hapo Chang'ombe. Nilisoma miaka 4 nikapata diploma. Baada ya hapo nilikwenda Libya mjini Tripoli, nilisoma miaka 8 nikapata digrii ya kwanza. Baada ya hapo nilikwenda Kuwait City, nikasoma miaka 6 nikapata digrii ya pili ya Kiislamu. Baada ya hapo nilikwenda Irani mjini Tehran, nikasoma miaka 4 nikapata digrii ya tatu ya Kiislamu. Baada ya hapo nilikwenda Saudi Arabia nikafanya kozi ya miaka 2 ya uongozi, nikawa shekhe wa Afrika Mashariki na Kati.
Al-Haramaini alisoma diploma kwa miaka 4. Akaenda Libya akachukua digrii ya kwanza ya sheria ya Kiislamu. Alipotoka pale akaenda Kuwait akapiga miaka 6. Alipotoka pale akaja Irani akapiga digrii ya tatu akachukua miaka 4. Alipotoka pale akaja Saudia akapiga uongozi miaka 2. Mtazameni alivyo, tazameni na hii miaka aliyoisoma, tazameni na Kiarabu chake anachokisema. Hii ni miaka ni mingi, 8, 12, miaka 18, 20, miaka 26 yeye anasoma. Hivi ana miaka mingapi yeye mwenyewe? Alafu usomi huo usomi gani namna hii? Alafu anaongea Kiarabu akieleweki kabisa. Mabwana, huyu ni muongo, hajasoma. Kikubwa alichonishangaza, anasema akawa shekhe wa Afrika Mashariki na Kati, yeye ndo shehe mkubwa.
Baada ya hapo nilikwenda Saudi Arabia nikafanya kozi ya miaka 2 ya uongozi, nikawa shekhe wa Afrika Mashariki na Kati.
Kwanza iko cheo cha ushehe mkubwa wa Afrika Mashariki na Kati hakuna kwenye Uislamu. Tukwambie kwanza, hakuna hiko cheo iko Mashariki na Kati, wewe ndo ukawa shehe mkubwa. Iko cheo katika Uislamu hakuna. Sasa unafika unadanganya ili mradi upate maslahi yako, au kwa sababu umeona Wakristo si watu wa kusoma, si watu wa kuwafuatilia, alafu wenyewe wanafurahia tu, maskini ya Mungu. Kikubwa akanishangaza, akasema akakabidhiwa ushehe mkuu na jini.
Baada ya hapo nilikwenda Saudi Arabia nikafanya kozi ya miaka 2 ya uongozi, nikawa shekhe wa Afrika Mashariki na Kati. Wakati nakabidhiwa uongozi huo, kama alivyosema mchungaji kiongozi wa kanisa hili, nilikabidhiwa cheti na jini. Jini Ndio hao miongoni mwao ambao Muhammad alikuwa anawapa uwezo ili aweze kuwatafuta Wakristo.
Shekhe wake alikabidhiwa na jini, yani shetani mkubwa ndo akamkabidhi shekhe, anaitwa Akbaru Afrikia wal Masharikia, akataja.
Kwa hiyo baada ya kukabidhiwa uongozi akiwepo jini huyo, yeye anaitwa Akbaru min al-Afrikia wa Arabia, yani huyo jini ni mkuu anayetawala Afrika halafu na Arabu nzima. Kwa hiyo unapokabidhiwa uongozi na jini huyo, maana yake umekabidhiwa uongozi na shetani kabisa, kwa sababu hakuna Uislamu kama hakuna majini. Maana yake ni kama vile hakuna Ukristo kama hakuna Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapozungumza habari hizi lazima uelewe kwamba tunaongea ulimwengu gani.
Yani ndiyo jini ambaye mkubwa Afrika Mashariki yote ndo akamkabidhi yeye. Ndugu zangu, hivi vitu vingine ukivisema kwa Waislamu watakutia bakora. Hakuna kitu kama hiko, kwanza mtu kukabidhiwa ushekhe na ujini, jini hakuna. Alafu sisi Waislamu hatuna kawaida ya kukutana na majini, isipokuwa sisi tunajua wapo watu ambao walikuwa na kawaida ya kukutana na majini, wanapatikana kwenye kitabu cha Biblia. Ukisoma kitabu cha Walawi 17 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Hawa watu wanaofuata Biblia, si ndio tulikuwa tunajua wana kawaida ya kukutana na majini. Labda ungetutolea aya moja katika Qur'ani kwamba sisi Waislamu tunakutana na majini. Biblia 17:6 mpaka mstari wa 7 inasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasharati nao. Sikiliza Biblia hiyo. Wewe usome Biblia huijui. Biblia inasema watu walikuwa na kawaida ya kutoa sadaka, wanawapa majini ili wafanye uasharati nao. Biblia shekhe hii hapa ndio inazungumza habari ya watu kufanya mausharati na majini wanakutana nao, sio Qur'ani shekhe. Usilete vitu vya uongo uongo. Alafu anasema wakati anakabidhiwa ushekhe, angalia watu waliowataja hao.